Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Bible saying in the book of Romans chapter 10 verse 13 inasema ya kwamba yeyote atakayeliitia jina la Yesu Kristo ataokolewa. Biblia inasema yeyote atakayeliitia jina la Yesu wake, Yesu Bwana wake, Yesu Kristo aliyefiwa msalabani kwa ajili yetu ataokolewa. Haijachagua mtu yeyote, imesema yeyote, uwe ni wewe ni mwizi, uwe wewe ni kahaba, ukiliitia jina la Yesu ukiwa kwa shida, ukiliitia jina la Yesu utaokolewa. Jamani, leo nataka kuzungumza, niongee na wewe unayenisikiza, wewe ambao umeokoka, maana nimekuja kugundua jambo moja. Wengi wanaenda kanisani lakini hawajui sababu ya kuokoka. Jamani, nimekuja nikuambie ya kwamba kuokoka ni kuachana na dhambi. Hatuendi kanisa ili tuwaoneshe watu tunaenda. Tunaenda kanisa kwa kuachana na dhambi. Jamani, dhambi ni nini? Dhambi ni usherati, uongo ni dhambi, ukahaba ni dhambi, kudanganyana zote ni dhambi. Lazima uachane nayo. Hiyo ndiyo chanzo kuu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 6:33 inasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu. Maana wengi wametafuta ufalme wa Mungu kwanza, lakini wakasahau hawana utakatifu. Ni kweli wengi wanaenda kanisani kwa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, hiyo ni vizuri. Wengi wametafuta Mungu kwa kuomba, kwa kutafuta Mungu kwanza, lakini hawana utakatifu. Jamani, Biblia inasema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake, na haya mengine yote, magari, kazi, pesa mtazidishiwa. Biblia inasema Mungu atakupa bure. Haya mengine yote Mungu atakupatia bure. Kazi unayotaka utapewa bure, lakini siri ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake. Sio tu kutafuta Mungu kwanza, mbali lazima uwe na utakatifu. Lazima utafute Mungu kwanza na utakatifu wake. Jamani, utakatifu ni nini? Maana wengine wanafikiri kuokoka ni kwenda kanisani. You are wrong. Uliza jirani yako uliokoka kwa nini? Uliza yule mwenzako ambao mko na yeye, umuulize uliokoka kwa nini? Maana wengine waliokoka kwa sababu walikuwa na mashida, wengine waliokoka kwa sababu ya mateso, wengine waliokoka kwa sababu ya mambo, hali jinsi ambavyo ilikuwa ngumu kwao. Jamani, hiyo sio wokovu. Wokovu halisi ni kuachana na dhambi. Wokovu halisi ni kuachana na dhambi. Dhambi ni nini? Uongo ni dhambi, usherati ni dhambi, masengenyo ni dhambi, chuki ni dhambi. Lazima uachane nayo, maana sisi tulikuja tukakombolewa na Yesu, tukakombolewa na Yesu. Biblia inasema in the book of John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, upendo kuu wa Mungu. Biblia inasema Mungu baada ya kupenda ulimwengu, ulimwengu ambao ilikuwa imebeba dhambi, ulimwengu ambao ilikuwa na ukahaba, ilikuwa na uongo, Mungu akaupenda, kisha akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aje duniani afe kwa ajili yetu, kwa ajili yako mimi na wewe, sisi ambao tulikuwa wenye dhambi tukakombolewa kwa damu ya Yesu, ili leo tukahubiri Injili, ili leo tukaombe, ili leo tukamsifu, tukiwa watakatifu, tukiwa watakatifu pamoja na Yesu, tukihesabiwa kuwa watakatifu pamoja na Yesu. Jamani, tuliokoka ili tuhesabike kuwa watakatifu, tuliokoka ili majina yetu iandikwe kwenye kitabu cha uzima. Hatukuokoka ili tufurahishe watu. Kuokoka is a sacrifice. Kuokoka is a sacrifice. Kuokoka, you must pay the price, and the price of being saved again, the price of being born again ni kuachana na dhambi. Dhambi.
Ni mambo ambao unapenda. Dhambi ni mambo ambao unapenda, maana unapookoka lazima uachane na vitu vyote ambao ulikuwa ukipenda, vitu ambalo ulikuwa unapenda kufanya lazima uachane nayo ili ukapate kupenda mambo ambao Mungu anapenda. Amen. Hallelujah. God bless you. Shiana kanayo zakamayana zokayana rimosikia. The blood of Jesus. Mahali popote ambapo huko lite, mahali popote ambapo huko sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu inasafisha kila laana. Hauhitaji mtu, acha kusamehewa kizee. Ni damu ya Yesu peke yake ambao inasafisha kila laana, kila dhambi. Utakapoliitia jina la Yesu, dhambi zote utasafishwa. Kwa damu ya Yesu utasafishwa. Hauhitaji tena kusamehewa, maana damu ya Yesu msalabani ilisafisha kila laana. Wewe tu ni kile ambacho unahitajika ni kuamini huyo Yesu na kumuita kwa jina Yesu Kristo, mwana wa Yahudi ambao alifiwa msalabani kwa ajili yetu. Utakapomuitia, utakapoliitia jina lake na kuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, utakapomuita utaokoka. Haijalishi wewe umependa dhambi kiasi gani, haijalishi jinsi watu wamekuwa wakikuita au wakikuona, kile ambacho kinajalisha leo nimekuletea suluhisho ni utaje tu hiyo jina la Yesu mahali ambapo ulipo na uamini, maana unaenda kuokoka, unaenda kusafishwa na damu ya Yesu. Malaana zote, hauhitaji kutafuta watu ili laana zako zioshwe. Nataka kukuambia hiyo, wacha kusamehewa kizee, wacha kusafishwa dhambi zako kizee, wacha kusafishwa malaana kwa kizee. Kuna jinsi mpya ambao ni damu ya Yesu peke yake inasafisha kila laana, kila dhambi. Utakapokubali damu ya Yesu ikusafishe, wewe utakuwa kiumbe kipya, utafanyika kuwa upya tena ndani ya Yesu. Dhambi zote, dhambi zitakukataa, dhambi zitakukimbia. Rimashakabayanda. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, uponyaji wa moyo, uponyaji. Wewe uliyevunjwa moyo, pokea. Wewe uliyekosa amani, pokea amani. Wewe uliyepotea njia, umerudi kwenye njia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Be blessed.